Kisha tulivyozoea ilikuwa mtu katika sakaratul maut, eti sisi tukisema la ilaha illallah, la ilaha illallah kwa mazoea ya zamani, kwa mazoea ya zamani, lakini kumbe ilikuwa sikusemwa ili asikie na yeye atemke, bali nkumuhimiza hasa aseme, umwambie sema, sema, sema mpaka atemke, ili aingie kwenye hii natija aliyoitaja Mtume SAW sallam. Na hili lilipatikana kwake alipoenda pahala ambapo mmoja alikuweko katika sakaratul maut, akamwambia sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah, kitaniokoa kilma hiki. Bila shaka alimuhimiza. Kwa hivyo itakuwa sunna iliyothubutu mtu katika sakaratul maut ni wewe ulohudhuria umwambieje? Sema la ilaha illallah.
Ama masala ya kusema kwamba ati kimazoea zamani ilikuwa ni sisi ni kutamka kile kilma na yeye apate asikia kitamke, bali kumhimiza hasa aseme, umwambie sema sema sema. Umeyatoa wapi Bahero hayo maneno? Wewe huzungumza kitu tu, hizo huja huzitoa katika kichwa chako. Mtu ambaye yuko sakratul maut utamwambia, utamlazimisha vipi? Mwambie sema sema,
Umwambie sema, sema, sema
umetoa wapi? Usijisemee tu haya mambo wewe. Masala ya kusema kimazoea zamani,
kwa mazoea ya zamani, kwa mazoea ya zamani.
kitu kikiwa mazoea watu wakifanya huwa ni kitu ambacho kwamba katika Qur'ani hakuna, katika hadithi haikuelezwa, wanavyoni hawakusema, basi wa mazoea tu ya watu wa zamani, watu wakijifanyia kama mila yao, mazoea ya watu. Lakini itakuwa vipi ni mazoea na wanavyoni wamezungumza masala kama haya? Haiwezi kuwa ni mazoea, haiwezi kabisa. Qad istahabba alulama alajilla an la yuliha ala almayiti, wanazuoni wamependekeza ya kwamba maiti asisongeshwe, yani asilazimishwe. Mtu ambaye yuko sakaratul maut hufai kumwambia wewe sema sema, hafai kulazimishwa. Umetoa wapi hayo maneno hayo unaeleza umma, umetoa wapi wewe? Katika Tuhfa kaangalie, wayusannu, ilosuniwa, an yakuna maratan faqat, iwe mara moja tu utamke kile kilima cha shahada na yeye apate sikia tamke tena, wabila ilhahin alayhi, tena pasina kumsongeza, kumwambia sema sema sema, pasina kumsongeza, usimsongeze, kwa sababu bi an la yadhjara, asije akashtuka, fayatakallamu bima la yanbaghi, akazungumza kwa mambo kwamba hata hatakani, lishiddati ma yuqasi, kwa zile shida anazopambana nazo hina idhin, wakati huo wewe humwambia sema sema, aweza katrupu kuna mambo ambayo kwamba dhiki zimemshika, shida, amepambana na mashida, wewe humlazimisha mwambia sema sema.
Umwambie sema, sema, sema,
Hakuna mambo kama hayo. Kaangalie katika Bayan lilallama Yahya bin Abil Khair, mujalladi ya 3, fungua safha ya 12, asema wal mustahabbu, ilopendekezwa, an la yaqula lahu qul, ni asiambiwe sema. Yule mtu ambaye yuko sakaratul maut, ukiwa karibu na yeye usimwambie sema la ilaha illallah. Ilopendekezwa ni asiambiwe sema, walakin yaqulha indahu, lakini atakitaja tu kile kilima cha shahada mbele yake tu pale, utakitaja ili naye apate asikia tamke, kwa sababu iwapo utamwambia sema sema, liannahu rubbama dhaqa sadruhu, henda akawa pengine amedhikika na kifua chake, amedhikika, yuko tabani tafash, wewe humwambia sema sema sema,
sema, sema,
aseme la sitaki, fayakfuru, atakuwa kafiri. Aseme sitaki, atakuwa kafiri. Sasa amekuwa kafiri, aliosababisha kuwa kafiri na si wewe Bahero. Wewe humwambia sema, humlazimisha aseme la, atakuwa kafiri sababu wewe. Wala yukthir alayhi, tena asifanywe wingi, iwe mara moja mara mbili, asifanywe wingi. Kwa hivyo haya masala wanavyoni wameeleza, na shangaa waje kueleza vitu ambavyo kwamba sijui hata sijui umepata wapi masala kama haya. Kisha wajaa min hashiyati ar-rawd al-mari' Sharhu Zad al-Mustaqni' li Abdurrahman bin Muhammad Qasim al-Asimi al-Hanbali an-Najdi, toka Najdi huyo, mujalladi ya 3 safha ya 17. Wala yuqalu lahu qul, asiambiwe sema. Yule mtu ambaye yuko sakratul maut ataka kufa, usimwambie sema la ilaha illallah, sema, usimwambie. Bali yatashahaduhu indahu, atakishuhudia tu kile kilima mbele yake, utakitaja utasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, ili naye apate asikia tamki, lakini usimwambie sema tena. Wala yukthiru tikrar, asifanywe wengi kukariri kila masaa. Utatamka mara moja kisha kutamka basi, sio kila masaa kila masaa wamkariria. Asema watu wa elimu wamekarihisha kule kufanya wingi. Kwa hivyo ni watu wafahamu ya kwamba maiti yule mtu yuko sakratul maut ataka kufa, ni usimwambie sema sema, la, utakitaja tu kile kilma mbele yake tu pale, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ili na yeye apate asikie, atamke kile kilma. Ama masala ya kusema ati ndio dalili ameshika yeye, asema mtume ameenda mahali akamwona mmoja kama alivyosema
Umwambie sema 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 mpaka atemke, ili aingie kwenye hii natija aliyoitaja Mtume SAW sallam. Na hili lilipatikana kwake alipoenda pahala ambapo mmoja alikuweko katika sakaratul maut, akamwambia sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kitaniokoa kilma hiki. Bila shaka alimuhimiza. Kwa hivyo itakuwa sunna iliyothubutu mtu katika sakaratul maut ni wewe ulohudhuria umwambieje? Sema la ilaha illa Allah.
ati mtume ameenda mahali amemwona mmoja yuko sakratul maut akamwambia sema la ilaha illallah. Shekha, umeitoa wapi? Wewe hujisemea tu wewe, wewe usione utazungumza masala hayo ama maneno hayo ukaanza kudanganya watu. Shekhe, usifikiri mazungumzo hayo utawazungumzia wale ambao hawakusoma kama wewe. Mazungumzo hayo utazungumza kwa wale ambao hawakusoma kama wewe, lakini mtu ambaye kwamba aliosoma hawezi kukubaliana na mambo na maneno kama hayo unayosema. Wala usituambie kwamba dhahaba Rasulullah ila mmoya, mtume ameenda mahali akamwona mmoya. Shekhe, mmoya si jina la mtu,
Alipoenda pahala ambapo mmoja alikuweko katika sakaratul maut, akamwambia sema la ilaha illa Allah.
mmoja si jina la mtu. Akhrij lana hadithan sahihan au hasanan, tutole hadithi sahihi au hasan. Ni wapi mtume alikwenda akamwona muislamu yuko sakaratul maut akamwambia sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah? Tutolee hadithi iliyokuwa sahihi au hasan. Ni mahali gani mtume alikwenda akamuona mtu, akamuona muislamu yuko sakaratul maut akamwambia sema? Tutole.